Bwana Yesu asifiwe na wasalimu katika jina la Bwana. Ujumbe wangu kwako nataka kuambia, hata kama umeshinda vita, usilale usingizi kwa sababu umeshinda. Bado unahitaji kuendelea kulinda ule ushindi ambao Mungu amekupa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 13 mstari wa kuanzia 24 na kushuka pale chini, anasema ufalme wa Mungu umefananishwa na mtu aliyepanda mbegu njema shambani mwake. Na alipokwisha kupanda akaenda akalala. Alipolala adui akaja akapanda magugu katikati ya ngano ambayo yeye amepanda. Wakashangaa walipoenda kulitembelea lile shamba, magugu na ngano vikawa pamoja. Wakajiuliza, haya magugu yametoka wapi wakati tulipanda ngano? Biblia inasema alipolala adui akapanda magugu. Kuna vitu unaweza ukaviomba Mungu akakupa. Kuna vitu unaweza ukamwomba Mungu akakupatia na vikawa ni vitu vya baraka kabisa. Lakini unapolala katikati ya usingizi, adui anakuja anapanda magugu. Kuna watu mliomba Mungu akupe mume, Mungu akupe mke. Ulipopewa ukalala usingizi. Ulipolala usingizi, adui amepanda magugu katikati ya ndoa yako. Uliomba Mungu akupe watoto, Mungu alipokupa mtoto ukalala usingizi. Ulipolala adui amepanda magugu. Kuna watu mliomba Mungu awape biashara, mlipolala adui akapanda magugu. Kwa vile vile ambavyo Mungu aliwapa vimegeuka, vimekuwa mwiba kwenu. Kwa nini? Si kwa sababu vilikuwa vibaya Mungu akawapa, aliwapa vilikuwa vitu vizuri, lakini mlipolala adui akaja akapanda magugu. Sasa nataka nikwambie, pamoja na kwamba Mungu amekupa, usiridhike tu kwamba Mungu amekupa ukalala usingizi. Nguvu ile ile uliyoitumia kuomba wakati unataka Mungu akupe, tumia nguvu hiyo hiyo kuvilinda vile ambavyo Mungu amekupa, kwa sababu usipovilinda adui atapanda magugu katikati ya hiyo baraka ambayo Mungu amekupa. Wanaoenda vitani wanajua ukishapigana na ukashinda vita, huondoi jeshi haraka, unaacha walinzi watakaokuwa wanalinda, kwa sababu ukiondoa majeshi yote ukashusha silaha chini, adui anaweza akaja muda ambao hukutarajia akaharibu na akakupiga akalipa kisasi. Kwenye ulimwengu wa roho huwa hatulali. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo, Shetani ni mshitaki wetu ambaye hutushitaki mchana na usiku. Kwa hiyo masaa 24 ofisi ya kuzimu iko kazini. Sasa usidhani yeye amelala. Ukishapewa halali, anaendelea kufuatilia, anaendelea kukufuatilia ili aharibu hicho ulichopewa. Kwa hiyo kama shetani halali, wewe unawezaje kulala usingizi? Katikati ya baraka ambazo Mungu amekupa, usikubali kulala usingizi. Ombea ndoa yako, ombea watoto wako, ombea baraka ambazo Mungu amekupa, ombea biashara yako, ombea uchumi ulionao. Watu wengi huwa wanapigwa kwa sababu walipopata wakalala usingizi. Kama kabla hujapewa ulikuwa unakesha kwenye maombi, ulikuwa unakesha kwenye mikesha ya maombi, unatafuta watumishi, unaomba, unatoa sadaka. Kwa nini ulipopata umedisappear, umepotea, hautaki tena kuomba, umerelax? Unapolala adui anakuja anapanda magugu. Sasa kuna gharama ya kung'oa magugu wakati tayari yameota. Ni bora ukakaa macho kulinda adui asipande magugu. Ukisoma hicho kitabu cha Mathayo unaona anasema kwa sababu sasa magugu yameota, acha magugu na ngano vikue pamoja. Sasa huwa nawaambia watu inategemeana na ukubwa na nguvu ya magugu. Kuna magugu mengine yanaua ngano. Yakikua pamoja unaweza kushangaa majira ya kuvuna hautavuna ngano, magugu yatakuwa mengi kuliko ngano, kwa utakuwa umeua ngano yako mwenyewe. Kwa nini uingie hasara ya kuua ngano wakati ungeweza kulinda adui asipande magugu? Huu ndio ujumbe wangu kwako. Mungu akusaidie katika vile ambavyo Bwana amekupa, endelea kuvilinda, endelea kuvitunza. Atamia kwenye maombi kama kuku anavyoatamia vifaranga mpaka anatotoa. Atamia, vilinde mpaka vikue, vistawi, viongezeke. Na Mungu akupe neema ya kuendelea kuatamia, ya kuendelea kuombea vile ambavyo Mungu amekupa. Na huu ndio ujumbe wangu kwako, na Mungu akubariki, na Mungu akustawishe. Usilale, usishushe silaha chini kwa sababu umepata. Endelea kulinda, endelea kuviatamia ili Mungu aendelee kuachilia ulinzi katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Amen.